Rafiki wa raia na wananchi wamefanyika kuogopwa kuliko hata watu wabaya, lakini kwa sababu ya matumizi ya lugha, maneno tu lugha, ni wakati huu ukiangalia hata kwenye mitandao wameitaja nchi yetu kuwa kati ya nchi tano bora isiyo na furaha duniani, na hiyo sio sifa njema, na hatujajua sababu zinazotupelekea tuwe kati ya zile tano isiyo na furaha kwa waliotafiti, na hatuna pa kukata rufaa, maana iko mitandaoni. Tungaliweza tungesema ninyi, Mheshimiwa mgeni rasmi, askari mkamateni aliyetutaja kuwa hatuna furaha, maana mbona tunazo, lakini lugha zinaonyesha ni kama hatuna furaha. Tunarukiana, tunatukanana, hata matani yetu. Mtu akifanya vizuri sana unasema huyo mjinga siku hizi anahubiri vizuri aisee.
Waambieni ukweli wanasiasa, hawa bodaboda wawaambie ukweli, kuzitii sheria. Bodaboda, nasema kutoka kwenye nafsi ya moyo wangu, wamegeuka kuwa daraja la watu kupandia. Halafu wanaowatetea watoto wao wapate bodaboda. Tufanye siasa, lakini tusifanye siasa kwa ajili ya kupoteza roho za watu. Ajali zinazotokea katika mkoa wa Arusha, ukifuatilia nyingi zinasababishwa na bodaboda. Hujakaa sawa, unataka umeshaonyesha indicator, kashapita. Ukimkwanyua wameshazunguka kubomoa gari.